Waongozane pale, ni watu walio na upendo, kushindikizana. We mzee enda salama na ushinde salama na Mungu akubariki. Mama hakubaki pale, na hapa ndio huwa ninaambia watu wengi, huenda labda ulizaliwa na mama yako hakuwa anajua mambo ya maombi. Ukiwa mdogo, labda akakupeana kwa mikono ya wachawi ama mikono ya waganga, ukanenewa maneno, na ndio unakuta kwamba maneno na kufuata mpaka wa leo. Lakini kwa ajili ya mchungaji, mchungaji akakuwa kwamba amefunuliwa siri, anaonyeshwa ya kwamba hawa watu wameenda ili wachukue mtoto. Tumeona kwamba mtoto ameonyeshwa vile ameenda, na pastor alikuwa anasoma neno pale, alikuwa anaomba, na ikakuwa kwamba Mungu anamletea hiyo revelation tena. Mungu anamletea revelation tena. Na ni kama vile niliwaambia kwamba hata mimi vile mnavyoniona nikikuja kuwaletea hata hizi sinema, huwa ninasikiza Mungu vile anavyoniambia. Na ikakuwa kwamba kule nyumbani nawaambia mimi naitwa Sister Favor, mimi naitwa Sister nani. Huyu mwingine anamwambia congratulations kwa sababu ya kupata mtoto. Na mtoto ako namna gani? Bibi akamwambia mtoto amelala, lakini wacheni niwaletee. Hapa ndio wanaambianga watazamaji, huenda labda ulipeanwa kwa mikono ya mchawi ama mikono ya mganga. Unatazama vile wanaangaliana, wanafurahia. Maanake walishindwa kuua mtoto kwa hospitali, wamemfuata nyumbani. Na sasa unajua kwamba hapa ni lazima wamchukue. Lakini kwa bahati mzuri, na hii ndio uzuri wa kuwa connected na watumishi wa Mungu. Hii ndio uzuri wa kuwa na namba za wachungaji wa kweli. Na ndio huwa ninasema kwamba hata hii namba yangu nimeweka hapa kwenye hii CD. Ichukue uweke. Huenda labda kuna jambo litakufikia ukanipigia tukaweze kuomba, ama tukakuwa katika hali ya maombi na Mungu akanisaidia kukutoa katika mtego fulani. Pastor akakuwa kwamba ameelewa, na tunamuona kwamba ameenda screen. Ukitaka kuvunja hizo screen, ukitaka kuvunja hizo communication, ni lazima ukuwe muombaji powerful. Na ikibaki kwamba mama ndio huyu, mama hana maombi, ameenda ameleta mtoto, hakumdedicate, hakumwombea, amempeana kwa mikono ya wamama ambaye ni Illuminati. Nakumbuka wamama ni nini? Wamama wametumwa damu ya watoto. Shetani, unaona vile wanafanya mikono, hiyo ni sign ya communication. Ikabaki ya kwamba vile wanafanya hivyo, uone chupa inaletwa, chupa ndiyo hiyo. Hapa niwasikianga kwamba mtoto amewekwa ama uhai wa mtoto umewekwa ndani ya chupa, na wakati uhai wa mtoto umewekwa ndani ya chupa, mtoto anakuwa mgonjwa. Unapeleka mtoto hospitali, unaambiwa mtoto haonekani ugonjwa, lakini mtoto ni mgonjwa. Hebu tazama, uhai wa mtoto sasa unachukuliwa na kuwekwa kwenye chupa. Kumbuka kwamba nimekuambia kwamba sinema ikijulikana kama The Power of Prayer ni sehemu ya pili. Sasa tumeshatoka kuona sehemu ya kwanza na sasa tuko katika sehemu ya pili. Uhai wa mtoto unachukuliwa na kujaribiwa kuwekwa kwenye chupa, lakini kwa ajili ya maombi ambayo mzee ama yule baba ule mtoto aliomba wakati uliona akiomba kule hospitalini, yale maombi yanafanya kazi. Na hii ndio maana ya kwamba watu wengi wanaomba mara moja wanaacha. Maombi inatakikana kuwa continuously. Sasa kioo cha mganga ndio kile unaona anawaona vizuri wakiwa kwa nyumba. Yeye ako mbali kwenye madhabahu yake, lakini anatazama akiwa kilomita mingi. Na sasa pale akaweza kutoa sauti, akawaambia nyinyi ni lazima mchukue mtoto na mumweka kwenye chupa mara moja na mwache mchezo mko naye. Kumbuka huyu ndio mkubwa wao. Unasikia anawaambia kwamba you have to put that baby in the bottle right now. Yeah? Mwana uno mwaka mkuruki ndani ya chupa, mubikira chubene, akaya chubene ndene. Yatatomba kumuita damu. Yeah? Yaani huyo mtoto lazima awekwe ndani ya chupa ili damu iweze kupatikana. Mpenzi mtazamaji, ndio hiyo. Mtoto ndio huyo ndani ya chupa, na chupa ikaweza kufungwa. Sasa pale ujue ya kwamba si lazima wapitie kwa mlango, si lazima waende, si lazima wasafiri, wanaweza disappear. Mzee ama manager wa Devil Worship ndio huyo. Sasa nilikwambia yule mkubwa wao anamwabudu anaitwa Great Aguza. Great Aguza. Lakini kwa bahati mzuri ikakuwa kwamba kwenye mlango yule mchungaji ameingia mbio mbio, manake Mungu aliweza kumuonyesha. Na kabla hawajafanya mambo yoyote, pastor ndio huyo akamwambia, wewe daimono goma ishi, leteni huyo mtoto hapa, leteni mwana huyu. Sasa unasikia unamuuliza wewe ni nani na umetoka wapi? Pasa sasa hapa sio kudiscuss, hapa sio kuongea, hapa sio kuongea, hapa hakuna compromise. Ni kuanza kuomba. Pasa kaanza kuomba na kukoti maandiko katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu sana. Hey, mademon sasa unaona wameanza kusikia vibaya. Ikabaki ya kwamba pasa sasa pale anamwambia Mungu ambaye ninamwabudu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Akawaambia leteni huyo mtoto mara moja.
Sasa ikabakia pale sasa, hapo nasikianga ya kwamba Biblia inasema ya kwamba the name of the Lord is the strong tower to the righteous, yani neno la Mungu ama jina la Yesu ni ngome imara kwa wote wenye haki. Ikabaki ya kwamba wakati pasta ameweza kutaja lile jina, wale madimoni wakaanza kuishiwa na nguvu. Sasa wanaanza kumpigana na kumwambia ondoka hapa, nani amekuambia kuja hapa? Lakini pasta anamwambia kwamba huyu ni mshirika wangu na hamwezi chukua mtoto hovyo hovyo kama vile mnavyofikiria. Hapa hamwezi, hapa hamtoboi. Na hii ndio sababu unaona nakuja hapa nimwambia kwamba hata kuja kuonyesha sinema hii ni katika maisha yako, nikidefend maisha yako. Kwa sababu Mungu amenituma ili niweze kuanza kuomba nawe. Pastor akamwambia kwamba katika mamlaka ambayo nimepewa na Mungu katika jina la Yesu Kristo nimewaitisha huyo mtoto. Unajua mtoto ameshaenda, lakini katika hali ya maombi chupa ndio hiyo inarudishwa. Na hivi ndivyo Mungu anafanyanga. Haleluya! Basi tupige Bwana Yesu makofi. Chupa imerudi, chupa imerudi. Piga Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Na wale wamama wameweza kudisappear, maana hapo ndio unawaambianga kwamba hakuna nguvu zinaweza kushinda maombi. Hata wale wachawi wanajiita wachawi, wakati umesimama katika hali ya maombi bila kujichanganya, Mungu anafanya kazi. Hebu mtazame mtoto vile amelalishwa kwenye chupa. Na mpenzi mtazamaji, nimekuambia kwamba hivi ndivyo watu wengi wamekuwa wamewekwa ndani ya chupa. Wakati unasikia kwamba mtoto ama mtu mzima amepelekwa hospitali, anapimwa magonjwa haionekani, daktari anampima magonjwa haionekani, hivi ndivyo inakuanga imefanyika. Yaani uhai wake umechukuliwa umewekwa ndani ya chupa, ya kwamba hii sio hekima ya daktari, haiwezi ona hivi. Na kwa bahati mzuri mtoto ndio huyo ameweza kurejeshwa na uhai wa mtoto umeweza kurejeshwa. Haleluya, mtoto amerejea. Na hebu tazame, nimekuambia kwamba sinema ni moto moto, sinema ni kali kali, inaitwa The Power of Prayer ama ukipenda nguvu za maombi. Pastor ni lazima achukue mtoto, manake sasa mtoto alikuwa amepeanwa katika madhabahu ya giza. Kwa hivyo ni lazima pastor amchukue, amweze kumdedicate tena na kumuombea. Kumbuka mtoto hakuwa hata analia, hakuwa hata anafanya nini. Mama kwa sababu naye hana maombi, ndio huyu sasa ndio ameleta madrinks, masoda zile, akuja watetee. Wameshindwa na maombi. Wale wa mama unaona wako pale, hao ndio wakubwa. Ha? Ha? The great one need blood. Anamwambia kwamba ni lazima mtafute. Mukuru ne kwenda ndamu. Ha? Ena nyonta ne kwenda ndamu. Na neno makamu chwe ndamu na lebo kaita. Anawaambia kwamba mimi sitaki kujua mtafanya nini. Unta kwenda kumenata hapo kathithia. Mukoro aliuga na kwenda ndamu, mumuletere ndamu ya twana. Na ikabaki ya kwamba sasa itabidi wajitahidi. Huyo nilikwambia unaona kwenye gari ni mkubwa, na kwa hivyo kesi yote wakati anapoanguka yeye ndiye anaangukiwa sana. Ikabidi ya kwamba ndio huyo anatembea. Kumbuka watoto tunaona kwa barabara ni watoto wa Mark. Ni yule kijana na kasichana. Lakini kwa bahati mzuri, kumbuka bibi ya Mark ni muombaji. Bibi ya Mark ni bibi muombaji. Na kwa hivyo katika hali ya kuomba ikakuwa kwamba ameombea watoto wake sawa sawa. Kwa hivyo ikabaki ya kwamba wakati wanakutana na huyu mama, huyu mama anataka kuwateka nyara. Hapa ndipo unasikianga kwamba watoto wamekidnapiwa. Watoto wakitoka shule wamekidnapiwa. Nasikia mtoto alitokea shule vizuri, lakini mtoto haonekani, hapatikani. Unasikia kwamba mama anasema kwamba Great Aguza, I need blood. I trust you. I must to get one. Unasikia anasema kwamba yani anaomba ile miungu. Na ikabaki kwamba wale watoto ambao nimekuambia ni watoto wa Mark ndio wale kwa barabara. Na wakiwa kwa barabara namna hii wakawa wameona gari. Hii gari inafanana kama gari ya anti wao. Wakaenda kuisimamisha. Lakini kwa ghafla wakaona namba zimebadilika, namba plate sio hizi. Na yule mama anatoka kwa gari vizuri sana akiwa amefurahia juu ameona kwanza watoto, ameona watoto wawili sasa. Anakuja anawaambia, kujeni niwapatie lift. Watoto wakamwambia tafadhali hapana, sisi hatubebangwi na stranger. Mama anawaambia hapana, mimi sio stranger. Wakamwambia, mama akamwambia hebu niwaleteeni kitu basi. Wacheni niwaletee kitu basi niwapatie fare. Kumbuka kwamba kuna pesa huyu mama anapeana ni pesa za kimashetani. Akipatia mtoto anageuka. Unaona? Ni manoti za ngiringiri. Anawaambia shikeni ngiringiri muende mnunue kitu basi na mjue. Kasichana kakamwambia no no no. Akamwambia tumeambiwa tusichukue pesa kwa stranger. Sasa Anarudi kwa gari, anawaambia basi wacheni basi niwaletee biscuit. Mama anajaribu tu wale watoto akawaletea biscuit. Ah, watoto wakamwambia hapana, sisi hatutaki, hatutaki, hakuna kitu yako tunataka, tafadhali. Ah, mama akashika moto. Kumbuka kwamba hawa ni watoto ambao wameombewa, na hivi ndivyo nakwambia mtazamaji, kama uko hapa ni mzazi ama unatazama sinema hii na wewe ni mzazi, ni vizuri wanaombea watoto wako wakienda shule. Wacha kuachilia sana kabla hajaona mtoto mwingine. Ikakuwa kwamba kule kwenye kichakani tunavyoona kando ya barabara, kuna mama ambaye ameacha mtoto wake ameenda kukojoa ama ameenda kujisaidia pale kichakani. Mtoto hana maombi, mtoto haombewangi. Sasa unasikia pale anamwambia hello baby, katoto kanasalimiana, kanaulizwa where is your mama? Kanasema oh, my mom gone to office, yani mama ameenda kujisaidia. Kanaulizwa "Ah, si nikupatie lift?" Kanakataa. Ona sasa anachukua pesa kukapatia katoto, kupatiwa pesa, unaona kama amepewa pesa mingi. Hebu angalia sasa nini anatoa kwa macho. Mara moja kutoa kitu kwa macho namna hii, mtoto anageuka anakuwa tortoise. My goodness, mtoto amekuwa tortoise. Eh? Mzee Kobe. Sasa mama anachukua kipepa bag, yule mama devil worshiper ndio huyo, anachukua paper bag mara moja, anakuja anaweka ule mtoto ndani. Hivi ndivyo nimekuwa nikikwambia.